I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
Yes, hey guys, mko aje? I just hope wote mko fiti, mnaendelea salama siku ya leo. Yes, mi pia niko mzima, nashukuru Mungu. Watu wangu wa Kenya, kujeni kidogo tu tuongee. Mumeona katika ile vitu ambayo nimewawekea saizi, kile ambacho kinaendelea. Mumeona, mmejionea wenyewe na macho na mkasikia na masikio. Watu wangu, si kuzuri. So iko hivi. Saizi huenda kunaenda kutokea vita kali sana. Inaenda kutokea vita kali katikati ya Kenya na Uganda. Wacha ile vita ilikuwa kati ya Kenya na Tanzania. Hiyo ilikuwa kionjo tu. Okay? Hiyo ilikuwa tu yani kupima maji, testing 1 2. Watu wangu, kuna vita inaenda kutokea ile deadly, hata sijui tutafanyia, tutaambia nini watu ama tutafanya nini. And it's between Kenya and Uganda. So iko hivi watu wangu, mulisikia Kaguta Yoweri Museveni, president wa Uganda, akisema publicly on a TV, ya kwamba wakati alikuwa anatoa taarifa ya kwamba Uganda iko katikati, yani it's like imefungiwa katikati, hawana ile escape, yani kukitokea jambo ama kukitokea shida hawana vile wanaweza toroka, hawana penye wanaweza torokea, hawana ile mtu nasemanga wacha niingie kwa meli nivuke ile ng'ambo ingine, nichomoke nivuke ile ng'ambo ingine. Sasa maybe kitu inaweza waokolea ni airport, yani waende waingie ndani ya ndege watoke. Na what if hiyo airport itakuwa imehijackiwa for instance, it means hawawezi kabisa kuescape. Kama ni kuuawa watauawa wote wakiwa wanaona na macho yao ngapi? Mbili. Juu hawana outlet, yani kitu kama outlet, yani hawana mahali pa kutorokea, hawana njia, escape route hawana kabisa. So Museveni mwenyewe na mdomo yake bila kuogopa, peupe peupe kabisa kwa TV akasema ya kwamba for that reason hatawachilia kabisa Kenya, anaenda kuzua vita vikali liwalo na liwe mpaka wachukue bahari ya Mombasa. Yani anataka ile ocean ya Mombasa ile anaitaka ikuwe yake. Sasa na ndio watu tunajaribu kujiuliza ni vipi atachukua hii ocean, anaenda kuchukua vipi? Okay, ndio watu wanajiuliza hii ocean anaenda kuchukua vipi? Juu si kitu unaenda kuchukua hivi, utachukua hivi kama vile nguo uweke ama maji. My friend, it means Uganda has to occupy Kenya. Sijui sasa Kenya mnahamishwa mnapelekwa wapi? Sijui mtasonga nyuma ya Mombasa ama mtaruka tu. Sasa sisi ndio tuende Uganda, Uganda wakuje Kenya. I don't understand. Yaani ni kitu kama ile position ya Uganda ndio yetu. Hii Kenya ndio ya Uganda. Unaelewa? Sasa hizi kuna mavurukano kali, maana alisema kwamba hatawachilia na hata nyamaza. Kama itakuwa ni vita, heri kukue vita, lakini achukue hiyo bahari. Anataka ile bahari, ile Indian Ocean. Hataki mambo mengi, ni hiyo tu anataka. Guys, tukiwa tunaendelea hivyo na kutafakari vile anaenda kuichukua. Mumesikia mtoto wake ambaye ndio amri jeshi mkuu mwenye anaongoza jeshi ya Uganda akisema kwamba anapeana 48 hours. Anakujia ile bahari ile, anaikujia. Anaikujia guys, you know we are in danger. We are in danger. Oh. Imefika time. Mimi mpaka najiuliza maswali. Oh, Baba Raila Amolo Odinga, ulituacha mapema hivi kwa nini? Mbona akatuacha mapema? Who is going to rescue us from this mess? Ni nani ataturescue kutoka kwa hii? Na hii kitu guys, if it's going to take place seriously, inaenda kukua kitu hatari. Wacha vile Wakenya walisikia maandamano iko huko, wanasema wanataka kwenda Tanzania, kisha Wakenya wakaambiwa wahamishwe. Wachana na hiyo. Sasa hii ya Uganda. Na Museveni anasema ye ako tayari kabisa. Amejipanga. Kitu wanataka Ni hiyo ocean ikuwe pande yake. Sasa sijui wataihamisha aje. Wataichota. After tuseme wakuje wavuruke Kenya waingie, watachota hiyo bahari ama kuna mahali wanataka kuwapasue katika hii bahari, kuna mahali wanataka wapasue hivi iteremshe maji mpaka Uganda, ama it means sisi we have to vacate as Kenyans, we have to vacate. Who's going to rescue us from this? Nani ataturescue kutoka kwa hii mess? Na kazi, msisahau kujua ya kwamba ndio mjue wakati alisema hayo maneno alikuwa anamaanisha kweli. Baada ya kuyasema juzi, as we are speaking now, wanajeshi wa Uganda wako Kenya. Wako Kenya. Vile tunaongea wanajeshi wa Uganda wamekuja wako hapa nchini, hapa Kenya hapa. Na unajua mtu ambaye ni kwa karibu na wewe. Unaona, mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, mtu ambaye anakujua, mtu ambaye mmeshirikiana naye kwa mambo mengi. Mtu ambaye mmeshirikiana naye kwa mambo mengi, huyo mtu anakuanga ni mtu ambaye anakujua vizuri in and out. Sasa ukisikia akikwambia kwamba my friend nitakumaliza, atakumaliza. Juu anajua steps zako, anajua yani kila kitu, movements, anakuanga amekumonitor, ameishi, anajua kila kitu. Anajua unakulanga saa ngapi, unalala saa ngapi, unaendanga wapi, unakunywa wapi, unashiriki wapi. Yani anajua kila kitu mpaka na kuku zako zinalala saa ngapi. Anakuanga anajua. Mpaka lango lako anajua. Sasa ukisikia akikwambia mtu kama huyo mwenye mmekuwa naye close, ukisikia akikwambia my friend nitakumaliza, you have to be careful. Juu anajua kila kitu kuhusu. Okay? Mpaka lazima hata ukisikia alipita kwa neighboring road, njia yenye iko karibu na you have to kujua alipita kwa nini. Juu alisha kuthreaten. Unafaa ujue alipita kwa nini na alipita saa ngapi na nani, akifanya nini, unachunguza. Lakini sasa our president Samoei Arap Ruto, rais wetu, alichukulia hiyo kitu kuwa jokes. Alichukulia hiyo kama vitisho tu, sijui alichukulia aje, kama ni jokes, kama ni mchezo. Na yule jamaa alikuwa ana mean words zake. Akajua ya kwamba ili unajua ndio uweze kuangamiza ule adui wako, kwanza unajifanya rafiki. Una come close kwake to monitor, unafanya monitoring, ujue kuko aje, uchunguzi anafikiria kuko hivi, na kumbe wewe unampima. Okay? Sasa Museveni akatuma wanajeshi wake hapa Kenya. Rais wetu Samoei Arap Ruto akaruhusu wapite kwa pota pale wakuje nchi ya Kenya. Wanakuja nini? Eti wamekuja benchmarking. My goodness. Ama Ruto ako kwa hii deal. How can you allow jeshi kukuja benchmarking Kenya na tayari rais wao amri jeshi mkuu asha threat ya kwamba anataka hiyo nchi, anataka kukawiwa? How una allow aje? Don't you think ni investigations hawa watu wamekuja kufanya chini ya maji? Wanataka kujua makali ya hawa watu iko aje, marisasi zao ziko zinawekwa wapi, punde zinawekwa vipi, kunaendangaje? Yaani wanawachimba chini chini, wewe sijui wanakuchunguza na wanakuchunguza. Saa zile nyinyi mko hapo kwa meeting, wengine wamechomoka, wanapita jikoni, wanachunguza, wanachunguza, unajua tu watu wa mosheni. Na sasa saa hizi hao watu wakitoka, wakienda kutoka hapa, kama watatoka, wanaenda na full information kurudisha kwa mkubwa, waseme tumechunguza, tumejua wanalalanga hivi, wanatoka hivi, wanajeshi wako hivi, wamejipanga. Sasa wakimalizana na hii mipango yao benchmarking, next wanakuja watusikia hata utajuaje kama wamekuja kupanda bomu huko? Usikie tu Kenya imelipuka. Kwa nini? Juu waliruhusu wanajeshi wakakuja benchmarking yenye wajui ni ya nini, ati anga benchmarking, na ni wanajeshi wamekuja. Can you imagine? Na unajua ndio hii nchi kukuwe na vita, si ati ni raia wa Uganda wanakuja kufight na raia wa Kenya, my friend. Ni jeshi, maana hao ndio wanalinda mipaka ya nchi. Ni jeshi ndio huwa wanalinda mipaka ya nini? Ya nchi. Sasa ndio kutokea vita vizuri, ndi hao jeshi wataanza hizo vita. Wa fight na jeshi huko. Ule atashindwa atasarenda na nchi itaenda. Una understand? Sasa baada ya mkubwa wao Komanda wao kuamuru ya kwamba wanataka kuchukua nchi, mbona rais akawaruhusu wakuje? Wamekuja kufanya nini? Benchmarking ya nini? Hmm? Wako huko wanafikiri wako benchmarking, na watu wana benchmark vitu zingine, wanataka kuchunguza waone vile watapita, vile wataenda, tukifanya hivi, tukifanya hivi, tupande bomu mahali fulani, tuna finish hii kitu kumalo once. Unaona? Sasa guys, we are at risk. Na unajua ule mzee mwenye alituacha, His Excellency Raila Amolo Odinga, alikuwa mtu ambaye anaona mambo ya mbali. Alikuwa anaona vitu kimawingu wingu, kimungu mungu yani. Akikwambia this thing is dangerous, my friend, is dangerous. Upende, ukatae, ukubali, useme wewe ndio unajua sana, utaiona ikiwa dangerous at the end. Sasa hii kitu ni yeye angetuokolea sijui. Juu sasa tunaenda wapi? Hii sasa Kenyans venye wanakuanga one army. Hiyo jeshi ya one army wanakuanga wamejiama, wanakuanga kimoja when it comes kwa vita. Haya mtayaweza ya Museveni. Museveni has declared war, a very serious war against Kenyans, against Uganda and Kenyans. Tutaenda wapi, my fellow Kenyans? Where are we hiding? Tutahide nini? Hao wenye wamekuja benchmarking, mnajua wanatoka na details gani? Mnazijua? Si kesho yake tutasikia tukiambiwa we have to vacate this place. Panga vitu zako, tunaenda wa Uganda na wa Uganda wakuje. Mungu atulinde tu juu hapo hii kitu imekuwa serious. By the way, His Excellency Ruto, Samuel Ruto, do something, do something, eh? Sijui hawa watu waliruhusiwa wakuje huku kufanya na mtu asha kuthreat. Anyway guys, tushikane mikono wa Kenya, tunakuanga one, kitu kimoja. Tulisema umoja ni undugu, tuzidi hivyo, tulinde mipaka yetu, tukue wenyewe kwa wenyewe, tulindane na mambo itakaa fresh kabisa. So mimi ni wenyu Debby, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, tafadhali naomba subscription yako na mkuwe na peace. See you in the next.